Michuano ya soka ya Zuberi Cup 2023 imezinduliwa rasmi leo katika dimba la Railway mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, huku bingwa mtetezi Kaloleni akifungua dhidi ya Moskisa Academy. Mgeni rasmi katika ufunguzi huo ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro Jonathan Mabhiya, ambaye aliongozana na viongozi wengine wa chama chake. Mabhiya amezitaka timu zote zinazoshiriki mwaka huu kujituma, huku akisisitiza waamuzi kutenda haki kwa kila timu ili kuyafanya mashindano hayo kuwa mazuri na bora.
Lakini kila muda unavyokwenda mashindano yanapendeza. Safari hii tumeambiwa timu 25. Kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, mwaka jana zilikuwa 20. Hii inaonyesha ni jinsi gani hamasa inavyoendelea kuongezeka. Hongereni sana wanakamati wa mashindano haya. Inavyoonekana mnayasimamia vizuri na haki inakuwepo. Kwa hiyo hongera pia kwa waamuzi, kwa sababu waamuzi wakiamua vibaya mashindano yanaharibika. Niwaombe waamuzi, endeleeni kuyaheshimisha mashindano haya, na naamini hata kamati inapoandaa mashindano haya inatumia waamuzi ambao watayafanya yapendeze na yavutie wengi kuliko kuyaharibu.
Akizungumza kabla ya mchezo wa Kaloleni dhidi ya Moskisa Academy kuanza, mstahiki meya wa manispaa ya Moshi Mhandisi Zuberi Kidumo amesema mwaka huu ameboresha zawadi na kwamba hakutakuwa na malalamiko kwani zawadi zote zipo.
Tunachosema kwamba tumejiandaa, tumejipanga vizuri kwamba timu zote zije imara, na tunawahakikishia usalama ni mkubwa sana katika mashindano yetu haya, na tunawakumbusha tu kwamba mashindano haya ni sehemu salama kwenu na wala mtu usihofu. Unaweza ukaja na kiti chako ukakaa na ukaangalia mechi mpaka mwisho. Lakini pia taratibu zote za mashindano zimezingatiwa, zawadi zote zipo. Kwa hiyo nipende kuwaambia wachezaji kwamba jitihada yako ndio itakufanya ufike pale ulipokusudia.
Katika kuhakikisha suala la usalama litakuwa vizuri, Inspekta Manyasi amewahakikishia washiriki na mashabiki wote kuwa hali itakuwa nzuri, huku akisisitiza mashabiki kuwa na subira pindi wanapoona timu yao haifanyi kama mategemeo yao.
Upande wetu si polisi tumetambua mashindano haya, maana ni moja ya falsafa yetu kwa upande wa vijana, na hii Mheshimiwa Zuberi amefanya jambo la muhimu sana, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ndio kila kitu kwa kipindi hiki, na inapokutanisha vijana inafanya kwanza wabadilishana mawazo, wanajenga urafiki na vile vile wanatafuta plan B, na hii inaepusha kuingia katika mambo ambayo sio mambo ambayo sio rafiki sana kwa umri wa kwao. Wanakuwa na ile hali ya kuweza kupanga mambo ya maendeleo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya michuano hiyo mwaka huu Mwalimu Mpande amewahakikishia utulivu na soka safi kwa timu zote zinazoshiriki.
Ndugu mgeni rasmi, mimi niseme maneno mawili tu. Kwanza nikushukuru sana kwa kukubali wito wetu, tunasema asante sana. Niwashukuru pamoja na ndugu zetu kutoka usalama na madiwani wote ambao mko hapa. Niseme kuwa nawakaribisha sana kama mwenyekiti na ndugu zangu wote majirani ambao mmekuja ili kusindikiza sherehe hii ya Mheshimiwa Meya. Baada ya maneno haya nasema kuwa karibuni sana, na mambo mengine yote mtayaona. Nia ni kuangalia vipaji vya hawa watoto na jinsi walivyojipanga. Tutakuwa na mechi ya ufunguzi leo. Mimi kama mwenyekiti wa hii kamati nasema karibuni sana, tusherehekee mechi ya kwanza na Mungu awabariki sana. Karibuni sana.
Katika michuano ya mwaka huu timu 25 zinashuka dimbani kuwania taji hilo ambalo kwa sasa linashikiliwa na vijana kutoka kata ya Kaloleni. Ndimi Johnson Jabir